Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mshia mwingine ambaye amekuwa ni rawi katika vitabu vya Ahli Sunna wal Jamaa anaitwa Abdul Malik bin A'yun, Abdul Malik bin A'yan al-Kufi. Huyu Abdul Malik bin A'yun al-Kufi ameelezwa katika vitabu vingi sana, na hichi kitabu ambacho nitakileta ambacho ni Tahdhibul Kamal cha al-Imam al-Mizzi, juzuu ya 18 ukurasa wa 282. Chini ya hashia hizi kuna vitabu vingi sana ambavyo wametaja jina la huyu Abdul Malik bin A'yun al-Kufi ambaye ametajwa hapa kama ni akhu Bilal bin A'yun, alikuwa ni kaka wa huyu Bilal bin A'yun wa Humran bin A'yun. Hawa walikuwa ukoo wao mzima, familia yao nzima walikuwa ni katika Ahli Sunna wal Jamaa. Baadaye wakatashayya wakawa Mashia na wengine wakawa ni wafuasi wa Imam Jaafar Sadiq na Imam al-Baqir na Imam al-Kadhim kama ilivyo katika tarikh. Kwa kusema kwamba Mashia hawa tofauti na Mashia wengine inasikitisha sana, ni kufilisika kidalili. Na mtu akija katika ukumbi huu akawa yeye ni imamu wa kiti wa Ijumaa, anazungumza tu anazungumza tu, basi mada yangu mimi kwa ukumbini na watakaoamua ni mashekhe waliomo katika ukumbi huu. Kwa hivyo namleta tena Abdul Malik bin A'yun al-Kufi ambaye ni akhu Bilal bin A'yun na Humran bin A'yun. Ukienda katika tarikh, huyu Humran bin A'yun na Zurara bin A'yun ni maarufina kwamba walikuwa ni mashia ambao ni marafidhi. Naam, wa Abdul A'la bin A'yun maula Bani Shayban, katika kabila la Bani Shayban. Kwa hivyo nitaweka maelezo haya kama yalivyo katika kitabu cha Tahdhib al-Kamal. Kwa hivyo tuangalie wapi wametajwa kwamba hawa ni mashia. Tuende moja kwa moja kwenye mahali shahid, pamoja na kwamba nitaweka kitabu hichi kizima sehemu yote hii ambayo wao wametajwa. Waqala al-Humaidi, huyu Humaidi ni katika waalimu wa al-Bukhari, Imam al-Bukhari. Anasema Humaidi an Sufyan, kutoka kwa Sufyan, hadathana Abdul Malik bin A'yun Shi'iyun kana indana rafidhiyun sahibu rai. Ndio hayo tunayasema kwamba hamtaki kujihusisha na mada iliyoko ukumbini na rukaruka kwenye nukta nyingine ambazo hazihusiani kabisa na mada iliyoko ukumbini ya marafidhi Shia, katika ruwatu marafidhi Shia katika vitabu vya hadithi vya Ahlusunna wal Jamaa. Hiyo ndio nukta muhimu. Unaposema kwamba hakuna conclusion, conclusion ni gani tolewe wakati Al-Allama Al-Mizzi yeye mwenyewe laiti angekuwa haya hayaoni kuwa ni sahihi, angeweka komenti yake mwenyewe, lakini kunyamaza kwa Imamu Al-Mizzi anaona kwamba yote haya yaliyozungumzwa na maulama wengine ni sahihi. Naam, hivyo ndivyo watu wanavyosoma vitabu Sheikh. Naam, waqala Al-Humaydi an Sufyan hadathana Abdul Malik bin A'yun shi'iyun kana indana rafidhiyun sahibu rai. Alikuwa ni mshia huyu Abdul Malik bin Ayun, sio kama vile ambavyo alikuja kijana mmoja hapa akasema kwa Bukhari hapokei riwaya kwa marafidhi katika akida, katika mambo ya imani yake. Kakwambia nani bwana? Bukhari mwenyewe anakataa hayo aliyoyadai Sheikh Abu Darda. Mimi nasaha zangu za dhati kwa Sheikh wetu Abu Darda ni kwamba ni shekhe mzuri, anajitahidi kwa kadri ya uwezo wake, lakini asome zaidi, asibwatuke tu katika kumbi hizi. Naona Imam Bukhari katika kitabu al-Iman, kitabu nambari 2 katika sahihi yake, katika hadithi nambari 8 iliyoko katika babu duaukum imanukum, naona anaeleza hadathana Ubaidullah bin Musa al-Absi. Huyu ni mshia yule tuliyomzungumza kwamba alikuwa hataki nyumbani kwake mtu yoyote aliyekuwa na jina la Muawiya asiingie nyumbani kwake. Apokea hadithi hii, buniya al-islamu ala khamsi, shahadatu an la ilaha illa Allah, anna Muhammadar rasulullah, wa iqami salata wa ita'i zakata wal hajj wa saumu Ramadhan. Huyu mshia ndiye aliyekupeni hadithi hii, Ubaidullah bin Habsi. Naona Ubaidullah bin Musa al-Habsi, al-Absi, samahani. Kwa hivyo kusema kwamba Bukhari alikuwa hachukui kwa mashia kwenye mlango wa imani, huu ni uongo ambao Abu Darda aliuzungumza. Sijui dalili yake iko wapi. Mimi dalili yangu niliyoweka ni Sahihi Bukhari yenyewe na riwaya yenyewe iko hapa inshallah. Kwa hivyo nitaiweka ukumbini riwaya hii. Kwa hivyo narudi sasa katika kitabu cha Tahdhib al-Kamal kilichozungumza juu ya huyu Abdul Malik bin A'yun ambaye ni Shii, ni mshia na ni Rafidhi. Rafidhi ni mshia ambaye hakubali ukhalifa wa Abu Bakar na Umar. Sahibi rai, naona alikuwa ni sahibi rai, ana rai yake ya kielimu inaheshimika.
Naam. Kwa hivyo tunaendelea inshallah katika audio nyingine inayomzungumza huyu huyu Abdul Malik bin A'yun ambaye inasema kana rafidhiyan, alikuwa ni rafidhi. Naam. Sasa kama mwenye Tahdhibu al-Kamal Allama al-Mizzi anapinga haya, angetuambia, lakini hakusema chochote huko ndani. Kwa hivyo kwa ina maana haya aliyoyanukuu ni sahihi. Kwa hivyo conclusion yake ni sahihi. Sasa sijui watu wanataka conclusion gani? Wakala Abbas Duri an Yahya bin Ma'in laysa bi shay'in. Hii ni rai ya Yahya bin Ma'in kwamba hakuwa chochote. Sawa, lakini kuna maulama wengine waliosema jamaa waliosema kwamba kana sahibu rai. Waqala Abu Ubaid al-Ajuri عن أبي داود حدثنا حامد قال حدثنا سفيان قال هم ثلاثة إخوة، hawa walikuwa ni kaka watatu, ndugu watatu, Abdul Malik bin Ayun wa Zurara bin Ayun wa Humran bin Ayun, rawafidhu kulluhum. Unaona sasa wote hao walikuwa ni marawafidhi. Akhbathuhum qawlan Abdul Malik, aliyekuwa na kauli chafu zaidi ni huyo Abdul Malik bin Ayun ambaye Bukhari amerawi, Siha Sita wamerawi. Akhbathuhum qawla. Sasa sijui mnatuambia nini kusema kwamba maulama wa Ahlusunna Jamaa hawakupokea kwa marafidhi, hawakupokea watu ambao ni wabaya, marafidhi wabaya. Huyu ni akhbathuhum qawla kwa mjibu wa Imam Al-Mizzi. Naam. Ama habari nyingine ambazo amezieleza Allama Al-Mizzi, waqala Abu Hatim, asema Abu Hatim Ar-Razi, huyu ni kifaru wa ilmu ya jarh wa ta'dil. Kuna watu wanaingia wanakuja kuzungumza habari ya al-jarh wa ta'dil kama kwamba wanaijua. Hawa ndio vifaru wa ilmu ya al-jarh wa ta'dil ambao ninawanukuu mimi hapa. Mimi sizungumzi maneno yangu kama Abu Jafar, nazungumza kwenye vitabu na kauli za maulama wenu. Waqala Abu Hatim huwa min itqi shia mahalluhu sidq, alikuwa ni mshia lakini alikuwa ni mkweli. Salihul hadith yuktab hadithuhu, hadithi zake zinaandikwa kwa sababu yeye ni salihul hadith. Wa dhakarahu Ibn Hibban fi kitabi Thiqat, amemtaja Ibn Hibban, Imam Ibn Hibban katika kitabu chake Athiqat. Wakala kana yatashayau, hiyo ni istilahi kwamba alikuwa ni mshia. Naam. Rawa lahu jama'atun, kundi la maulama wa sunna wal jamaa wamerawi riwaya kwa huyu jamaa. Akhbarana Abu al-Farj bin Qudama wa Abu al-Hasan ibn al-Bukhari wa Abu al-Ghanaim bin Alam wa Ahmad bin Hanbal qalu akhbarana Hanbal qala akhbarana Ibn al-Husayn qala akhbarana Ibn al-Mudhhib qala akhbarana al-Qati'i qala hadathana Abdullah bin Ahmad qala hadathani abi qala hadathana Sufyan an Jami' bin Abi Rashid. Kwa sanadi ya watu wote hawa jamaa wamepokea kutoka kwa huyu Abdul Malik bin Al-Ayun na wengine hao hapo. Naam. Kwa hivyo tuendelee. Naam. Kwa hivyo anahitaja riwaya Allama al-Mizzi ambayo imepokea Abdul Malik bin Al-Ayun. Qala Abu Naim wa hadatha Muhammad bin Ibrahim qala hadatha Ishaq bin Ahmad al-Makki qala hadatha Muhammad bin Yahya bin Abi Umar qala hadatha Sufyan an Jami bin Abi Rashid wa Abdul Malik bin A'yun. Huyu hapa Abdul Malik bin A'yun sami'a, hawa wawili hawa Jami bin Abi Rashid na Abdul Malik bin A'yun sami'a Shaqiqan, walimsikia Shaqiq ambaye ni tabi'i huyu, yaqul sami'tu Abdullah bin Mas'ud, nilimsikia Abdullah bin Mas'ud, sami'tu Rasulullah, anasema alimsikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man halafa ala mali imri'in muslimin bighairi haqqin laqiya Allah wa huwa alayhi ghadban, yoyote aliyekula kiapo juu ya mali ya Muislamu bila ya haki, basi atamukuta Mwenyezi Mungu, atakutana Mwenyezi Mungu akiwa ameghadhibika naye. Naam. Kwa hii ni riwaya ambayo imepokelewa na Mshia Abdul Malik bin A'yun. Tutaiweka hapo kumbini insha Allah. Kwa hivyo ni ukurasa wa 282 mpaka 285 wa kitab Tahdhib al-Kamal fi Asma' ar-Rijal juzuu ya 18 inshallah tunaiweka ukumbini kuthibitisha kwamba huyu Abdul Malik bin A'yun alikuwa ni mshia na alikuwa ni rafidhi. Naam. Ama katika kitabu cha Siyaru A'lam an-Nubala juzuu ya 9 ukurasa wa 563 mpaka 573. Sitaki nisome kurasa zote hizi ingawa nitaziweka baadhi yake. Abdurrazak bin Hammam Sanani anatajwa huyu kwamba maulahum Sanani athiqatun shi'iyun, alikuwa ni thiqa na ni mshia. Irtahala ila al-Hijaz wa Sham wal Iraq wa safara fi tijara, alikwenda huko Hijazi, Sham, Iraq na alisafiri kwa ajili ya biashara. Haddatha an Hisham bin Hassan, Ali rawi riwaya kwa Hisham bin Hisan na wengine wote hao waliotajwa katika kundi hilo. Al-Auza'i imam mashhur pia yumo, Sufyan al-Thawri wa Israil bin Yunus wa Malik bin Anas wa Walid Hammam, wote hawa naam, wanazo habari zake na wamerawi habari zake. Hadatha anhu shaykhuhu Sufyan bin Uyayna, shaykhi wake ni Sufyan bin Uyayna wa Ma'mar bin Sulaiman. Unaona hilo kundi la maulama ambalo wameshirikiana katika kubadilishana mawazo na kusoma kwao. Katika ukurasa wa 565, naam. Waqala Ahmad bin Abi Khaythama qala Abdurrazzaq lazimtu Ma'maran 8 sinin haddathnahu Ahmad bin Yahya wa Ibn Ma'in. Naam, azungumza kwa namna gani alimlazimu huyo Ma'mar ambaye Ma'mar ni katika ruwatu wa Sihah, na Ahmad bin Yahya na Ibn Ma'in. Naam, wote hawa alikuwa anashirikiana nao. Ibn Ma'in qala kana Abdurrazzaq fi hadithi Ma'mar athbat min Hisham bin Yunus. Zote hizo ni katika fadhail za huyu Abdurrazzaq as-San'ani. Naam. Ama ukisoma katika ukurasa wa 70 kwa mfano 570 inakuja zile habari ambazo ni mashuhuri kuonesha namna gani. Qala Abdullah bin Ahmad sa'altu abi, nilimuuliza baba yangu, akana Abdurrazzaq yufritu fi tashayyu, alikuwa Abdurrazzaq anapindukia mipaka katika tashayyu? Qala amma ana falam asma' minhu fi hadha shay'an, ama mimi sijawahi kusikia kwamba yufrit, walakin kana rajulan ujibuhu akhbaru an-nas au al-akhbar, ilikuwa ni mtu zinampendeza habari za watu. Naam, na habari hivi. Muhammad bin Ayub bin Ad-Durais sa'altu Muhammad bin Abi Bakr al-Muqdimi an hadith li Ja'far bin Sulaiman faqultu rawa anhu Abdurrazzaq faqala faqadtu Abdurrazzaq ma afsada Ja'far ghayrahu, hakumfisidi Ja'far isipokuwa yeye, yani fi tashayyu. Unaona alikuwa ni mshia Sanaani. Qultu ana bal ma afsada Abdurrazzaq siwa Ja'far bin Sulaiman, lakini huyu Abdurrazzaq hakufisidiwa isipokuwa na huyu Ja'far bin Sulaiman. Naam, na hii tutaieleza katika audio nyingine insha Allah, kuonesha kwamba huyu alikuwa ni mshia na musannaf ya Abdurrazzaq huyu alioandika kitabu hiki ni mshia na kimetoa mchango mkubwa katika fiqhi na katika. Naam, kwa kumalizia anasema qala Abu Ja'far al-Uqayli hadathana Ahmad bin Bakir al-Hadrami hadathana Muhammad bin Isaka Yazid al-Basri sami'tu Mukhlidan, alimsikia huyu Mukhlidan Shuairi yaqul kuntu inda Abdurrazzaq, alikuwa pamoja na Abdurrazzaq Sanani. Fadhakara rajulun Muawiya, mtu mmoja kamtaja Muawiya, faqala la tukadhir majlisana, la tukadhir majlisana, usitie uvundo kwenye majlisi yetu hii, bidhikri waladi Abi Sufyan, kwa kumtaja mtoto wa Abu Sufyan yani Muawiya. Kwa hivyo inatosha kuonesha kwamba huyu alikuwa ni mshia. Naam. ذكر أبو جعفر السويدي أن قوما من الخراساني من أصحاب الحديث جاءوا إلى عبد الرزاق بأحاديث للقاضي هشام بن يوسف لقطوها عن معمر. Walikuja na riwaya za huyu Hisham bin Yusuf walizipata kwa huyu Ma'mar, min hadithi Hisham, kwa hadithi Hisham wa Ibn Thur, wa kana Ibn Thur thiqa, faja'u biha ila Abd الرزاق, wakazileta kwa Abd الرزاق, fanadhara fiha faqala ba'dhuha sami'tuha ba'dhuha la a'rifuha wa lam asma'uha. Hivi ndivyo walivyokuwa maulama hawa Shia na Sunni wakibadilishana mawazo yao. Naam, kuonesha kwamba Abdurrazzaq alikuwa ni thika. Asema Adam bin Musa sami'tu al-Bukhari yaqul, nilimsikia Bukhari akisema Abdurrazzaq ma huditha min kitabihi fahuwa asah, kilichozungumzwa katika kitabu cha Abdurrazzaq Sanaani fahuwa asah, ni sahihi zaidi. Hayo maneno anayasema Bukhari. Naam, kwa hiyo kuonesha kwamba Mashia ni katika watu waliochangia mchango mkubwa katika vitabu vyenu nyinyi Ahlusunna wal Jamaa. Abbas anasema sami'tu Ibn Ma'in qala Hisham bin Yusuf arada Ma'mar hadhihi al-ahadith ala Hammam Munabbi illa annahu sami'a minha 39 haditha, yani sahifat Hammam allati rawaha Abd al-Razzaq. Abd al-Razzaq pia karawi kwenye hiyo sahifa Hammam ambayo ni sahifa ya kwanza ambayo imo katika mikono iliyochangia riwaya nyingi tu za Ahlusunna wal Jamaa. An Ma'mar anhu wa hiya 139 haditha aktharuha fi sahihain, na zote riwaya hizo zimo katika sahihi mbili Bukhari na Muslim. Mchango huo wa Abdurrazzaq As-San'ani ambaye ni Shii. Naam, tutakuja kuendelea insha Allah. Naam, kuhusu habari za Abdurrazzaq As-San'ani ambaye alikuwa ni rawi katika vitabu Ahlusunna wal Jamaa. Nadhani nitakuja kuimaliza mada hii baadaye insha Allah. Kila la kheri wa lakum minni jazili shukr. Wassalamu alaykum.